Au mashabiki wengi pia walikunoti ni kwamba leo lazima mtoe adhabu kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini tumeshuhudia mambo yamekuwa tofauti, mmeadhibiwa ninyi. Hii tafsiri yake ni nini hapa? Na mchezo mtazamaji pia kwa jumla.
Plani yetu kwanza kama mwalimu Jumanne Chale aliingia nao ni kwanza kuwazuia Young Africa wasipate goli la mapema, then tuwashambulie kwa kushtukiza, na kweli plani iliwin. Tulipambana, tulizuia, lakini mwisho wa siku tukapoteza kwa goli 1-0. Ni makosa madogo madogo ambayo inagharimu timu yetu mpaka leo tumepoteza mechi ambayo sisi tulikuwa tuna matumaini tele ya kupata matokeo hatimaye, lakini tumepoteza. Umeona tumepoteza nafasi kadhaa na tuliweza hata kupata goli, lakini tumeshindwa kupata goli. Kwa hiyo kikosi chetu mimi naamini kadri muda unavyozidi kwenda kinazidi kuimarika. Kutoka mechi nne zilizopoteza, lakini muona mechi leo dhidi ya Young Africa. Young Africa ambayo ni timu tishio hapa Tanzania. Ukizungumzia timu tishio unazungumzia Young Africa, lakini sisi tumeweza kupapatuana tukafunga goli moja kipindi cha kwanza mapema kabisa, lakini bahati haikuwa yetu. Kuna magoli ambayo tumeyakosa mengi, lakini mwisho wa siku hatukuweza kupata goli. Tunajipanga kwa michezo inayokuja, tunajipanga ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Tumepoteza michezo mitano katika hii ligi, lakini tuna uwezo wa kufanya makubwa zaidi katika hii ligi kuanzia mchezo wa Jumamosi dhidi ya kikosi cha Tabora United.
Ukijaribu kutazama timu yako ambavyo inacheza, watu wanasema KENGOLD inacheza, lakini eneo la kufunga magoli na kupata ushindi ndilo ambalo tatizo. Labda wewe ukijaribu kukaa na mwalimu pia nini anazungumza?
Mwalimu anazungumza namna ambavyo kikosi chetu kilivyo. Unajua kikosi chetu sisi ni finyu, kikosi chetu sio kikubwa sana kama vikosi vya timu zingine. Kwa hiyo mwalimu anazidi kujaribu kuwatengeneza mmoja baada ya mwingine. Unaona leo hii alimjaribisha kucheza Daudi pamoja na Joshua, baadaye akamuingiza Hamadi. Namna ambavyo mwalimu anatafuta namna ya kupata ile tiba ya ushambuliaji. Bado hatujapata tiba ya ushambuliaji katika kikosi chetu, lakini so far mpaka hivi sasa tuko vizuri. Naamini tukienda kwenye uwanja wa mazoezi mwalimu atayafanyia kazi mapungufu yote ambayo yamejitokeza katika mchezo wa leo. Naamini mchezo ujao tutapata matokeo na tutaweza kupata ushindi mkubwa zaidi dhidi ya Tabora United. Lakini niwaambie kwamba mashabiki wa klabu ya KENGOLD wasife moyo. Tumepoteza michezo mitano, ligi bado. Leo hii tumeona tulivyoonyesha kandanda safi. Kuna wakubwa walikula tano na Young Africa hapa, mnafahamu kabisa. Kuna watu walikula sita juzi na Young Africa hawa hawa, lakini Young Africa wametufunga goli ambalo ni papatu papatu, wamepata goli, mwisho wa siku ndio hivyo wamechukua point 3. Lakini sisi tulikuwa na uwezo kupata goli siku ya leo dhidi ya Young Africa.
Tukubali kwamba mgonjwa huyu anaenda kupata tiba na atafufukia pia kwa Tabora.
Yes, kwa sababu sisi tulikuwa tuna imani tutafufuka kwa Young Africa, lakini imeshindikana. Kwa hiyo kama tumeshindikana kufufuka kwa Young Africa, maana yake mechi inayofuata ni dhidi ya Tabora United katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunaamini tutakwenda kufufuka katika uwanja huu wa nyumbani dhidi ya Tabora United.
Inawezekana matokeo haya pia yameweza kuwakatisha baadhi ya mashabiki wa KENGOLD moyo. Labda neno lako ni lipi sasa kwa mashabiki kuelekea mechi hiyo na wito wako pia?
Mimi niwaambie mashabiki wa klabu ya KENGOLD wasife moyo, timu yao bado ipo, timu yao bado ipo, tunapambana kuabisha, tunarekebisha mapungufu yanayojitokeza, lakini na imani tutakwenda kupata matokeo michezo inayofuata. Lakini pia dirisha dogo lazima tuongeze watu katika timu yetu. Kuna uhitaji wa kuongeza watu katika timu yetu. Kwa hiyo dirisha dogo tutaongeza watu katika timu yetu, lakini pia kabla dirisha dogo tutafanya makubwa, tutafanya maajabu. Leo hii tumecheza na Young Africa hapa, tunafunga goli moja, tunakwenda na Tabora, tutapata matokeo tu mdogo mdogo, timu yetu tutakuja kupata matokeo. Bado mechi 26. Kwa hivi sasa tunacheza michezo mitano, bado mechi 25. Kwa hiyo mechi 25 tuna mechi zetu nyumbani zingine, mechi kama 13 zipo nyumbani, zingine 15 zipo ugenini. Kwa hiyo tutapata matokeo tu mdogo mdogo, timu yetu itakaa sawa. Wasife moyo, waje katika uwanja wa Sokoine siku ya Jumamosi, waendelee kutusupport, waendelee kutupa moyo, waendelee kutuombea. Tutafanya vizuri tu, kuna siku tutafanya vizuri na vizuri wenyewe tutakuja dhidi ya Tabora. Tulitaka tufanye vizuri leo, lakini umeona lakini tumefanya vizuri. Tumefunga goli moja na sisi tulikuwa tuna uwezo wa kusawazisha. Kwa hiyo mechi zijazo tutafanya vizuri, waje kwa wingi uwanjani kutusupport. Wachezaji wanahitaji support yao, mashabiki, wachezaji wanahitaji kutuombea, hawa mashabiki watuombee tufanye vizuri zaidi.